Namtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Actually una nyumba nzuri, hongera. Umeajiri na mpaka mtu wa garden. Hii inaonyesha uandishi wa habari unalipa.
Sikumbuki kama nimekualika Mr. Nkwabi.
Mabula, mtu aliyekuja kuokoa kipindi ambacho umetekwa, kuna ubaya gani akija kukuona? Mm? Lakini sio tu kukuona, kuja kumuona na binti yangu na kumpa zawadi ya birthday ni baya hilo? Ni kosa?
Sio baya na sio kosa,
Kama
lakini sina imani na ujio wako, naamini una jambo. Hakihene, kwa nini mlimtamkia maneno mabaya binti yako na ukaenda mbali kabisa ukamkana kwamba si binti yako?
Ni wewe uliyevunja makubaliano yetu. Mm? Wewe umevunja makubaliano, Mabula.
Makubaliano yapo.
Umewaachia waandishi wako wameweza kuuaminisha umma kwamba mimi ndio niliyekuja kukuokoa kipindi ambacho umetekwa, na wakaenda mbali zaidi kwamba mikasa yote iliyotokea siku ya Nkwabi and Lea Fashion Gala imemwagwa hadharani redioni, mwenye redio kasikia, frequency zimetema. Hmm? Sio kuvunja makubaliano haya.
Unasemaje?
Wewe ndio mmiliki wa redio, ina maana usikilize redio yako.